Kwa wiki mbili hizi kusema kweli, mimi nimekuwa nacheka na FID Q amekuwa ananifurahisha sana jinsi alivyo kwenda na flow ya hii kitu. Unajua, wakati mwingine mtu kama Fid wa hadhi yake, wa uzito wake, angeweza kuwa anakasirika, labda ile ombi ambalo alilipata kutoka kwa CHINO Man lingeweza kumoffend, lakini mimi niliandika ya kwamba bana, siku FID Q atakaponata kwenye mdundo wa mapiano ndo tutakuwa tumejua kwamba hii kitu imetushinda. Lakini ni wasiwasi tu, na katika kupeana tahadhari za hapa na pale kuhakikisha kwamba tunailinda Bongo Flava. Tunafanya utaratibu, tuna program inaitwa Reinventing Bongo Flava ambayo pamoja na mambo mengine tunataka kuhakikisha ile Bongo Flava ya kiasili ile ya katikati pale kati ya 2000 na 2010 inabaki kwa uzito wake ule ule. Kwa hivyo lakini kama unavyojua shughuli hizi ni entertainment, ni mambo ya kuburudisha watu na burudani tumekuwa tunaipata wiki mbili zote hizi. Watu wote wamekuwa wanacheka Fid anavyojifunza kucheza kwa midundo ya mapiano na kadhalika. Na mimi kama MWANA-FA, one of the pioneers, mimi kama naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, na katika kusapoti juhudi za vijana ambao wako katika kusaka mkate wao wa kila siku, nafikiri FID Q azame kwenye mdundo mmoja na Chino Wanaman, tuone nini kitatokea. Wakati mwingine tufanye akaka upepo kapite vizuri ili tuendelee na shughuli nyingine. Mimi nimelibariki hili tukio na nafikiri ni wakati sasa wa Fid kutuonyesha kwenye biti ya mapiano mahardcore wanaweza kunata namna gani. Good luck.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.